Kwa Mndolwa, shirika la masista wa Usambara,
Sehemu hii tulikuwa tumejifunza mazao ya viungo mwishoni mwa mwaka jana.
na hapa tumekutana masista na wafanyakazi wa shamba kutoka mashirika mbalimbali kama shirika la masista wa Mkombozi huko Mtwara, Gema Sisters kutoka Dodoma, St. Vincent Sisters kutoka Mbinga pamoja na masista wa Huruma kutoka Kilimanjaro. Kwa hiyo lengo lililotukutanisha hapa ni kujifunza, na kwa leo mada kuu ambayo tunayo inahusiana na mbinu mbalimbali za kuhifadhi udongo na maji mashambani. Kwa hivyo tupo hapa kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Kwa kweli ni kwenye exchange visit inakuwa inahusisha mambo mengi. Tunasema ni programu ya kujifunza na kukua pamoja, na kama programu ya kujifunza na kukua pamoja, hawa masista kutoka sehemu mbalimbali wanapata nafasi ya kuona yale ambayo wenzao wanayafanya kwa upande wa masuala ya kilimo na mifugo, lakini pia hata uhifadhi wa mazingira. Kwa wameweza kutembelea maeneo mbalimbali, wamepita kwenye bustani mbalimbali, kwenye mashamba yao, na huko walipata nafasi ya kujadiliana kuhusiana na utekelezaji wa shughuli za kilimo, changamoto mbalimbali ambazo zipo, lakini pia mafanikio ambayo wamekuwa wakiyapata, na haya yanakuwa ni hamasa kwa wale wengine. Lakini pale inapobidi pia, kwa sababu wao pia wanazalisha, wanapata nafasi ya kushauri namna ambavyo hata hawa wanaweza kuboresha pia shughuli zao za kilimo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wale wenyeji wananufaika, lakini pia wale ambao ni wageni kutoka mashirika mbalimbali wanaofika wananufaika kwa kujifunza kutokana na wenyeji ambao wapo hapa. Na kinachoonekana kinafanyika hapa ni kutengeneza mtaro. Kwa hiyo tupo kwenye maeneo ambayo kimsingi ni ya milimani, na mojawapo ya changamoto ambazo zinaathiri uzalishaji hapa ni mambo kama vile mmomonyoko wa udongo, lakini pia ukame kipindi kile, ukame wa muda mrefu. Kwa hiyo tunatengeneza cut off drain au mtaro, na kazi hasa ya huu mtaro ni kupokea maji ambayo yanatoka sehemu za milimani na kuyaelekeza sehemu salama na hivyo kulinda eneo la chini ya shamba. Kwa hiyo tuna utengenezaji wa mtaro huu unaenda sambamba na mbinu nyingine, hasa mbinu ambazo zinahusisha mimea. Kwa hiyo tunatengeneza mtaro ambao hasa ni kwa ajili ya kuzuia ile storm ambayo ingeweza kuleta uharibifu ndani ya shamba, lakini pia ili hii iweze kufanya kazi yake kwa ufanisi tunaotesha pia mimea ya aina mbalimbali, hususan majani tembo au matembo tembo kwenye tuta lenyewe, lakini pia sehemu ya juu. Na hayo majani tembo kazi yake hasa ni kuchuja maji ambayo yatakuwa yakiingia kwenye huu mtaro ili kufanya sedimentation isiwe kubwa kwa mtaro huu. Mbinu hii kimsingi inasaidia sana kuboresha uzalishaji wa shamba, kwa sababu maji mengi yanapopita shambani yanachukua sehemu ya juu ya udongo ambao kimsingi ni udongo wenye mboji, ni udongo wenye virutubisho, na kwenda kuupeleka maeneo mengine. Kwa hiyo mazao ya maeneo hayo kimsingi yanakuwa dhaifu sana. Na hili hapa ni wazi linaonekana kwenye maeneo mengi, wakulima wengi ambao wanalima maeneo ya juu juu bila kuzingatia hifadhi ya udongo na maji, wanajikuta mara nyingi mavuno yao yanakuwa hafifu sana. Kwa hiyo hii ni moja ya hatua madhubuti katika kukabiliana na changamoto hii ya mmomonyoko wa udongo, lakini pia inasaidia kwenye suala la kupunguza hali ya ukame, kwa sababu haya maji kunapokuwa na vizuizi vya namna hii, vinasaidia kwamba yale maji yanapata muda wa kutosha kuweza kunywea ardhini, kwa hata kama hakutakuwa na mvua kwa siku kadhaa baadaye, bado yale mahindi yataweza kutumia ule unyevu ambao umeweza kuhifadhiwa ardhini.
Jina naitwa Sister Simforiana Masawe, nimetokea shirika la Bibi Yetu wa Kilimanjaro CDNK.
Ziara yetu tulialikwa kufika kwenye shirika la masista wa Usambara ambayo liko Korogwe, ambayo nyumba yao ya makao makuu ya shirika ambayo kwa Mndolwa. Kwa kweli wamejitahidi kwa sababu wao ni yale makundi ya kwanza kwanza kushiriki kwenye hizi semina za kilimo hai, na baada ya kupata yale mafunzo walitembelewa na wale wataalamu wakaanza kuingia kwenye vitendo moja kwa moja. Hususani ukiangalia eneo lao lina miinuko, ndo sababu walikazana kufanya iwezekanavyo, kwa sababu asilimia kubwa ya maji mbolea ya milimani ilikuwa inakimbilia huku mabondeni. Kwa hiyo wanapootesha mazao yao yanabaki yamekuwa njano, hayazai, wanazalisha tu kwenye eneo dogo. Ndio sababu walifanya juhudi kujitahidi kuanzisha haya makinga maji, madakio na yale ambayo waliona, kwa sababu pia ardhi yao mara nyingi ilikuwa haizalishi vizuri. Wakatengeneza yale madabo dagi kwa ajili ya kuongeza pia mbolea na virutubisho vingine kama vile mbolea hizi za kukuzia za mimea. Vile vile walitengeneza, tuliona mmea dawa, tukaona pia chai mmea na booster ya mmea. Kufanya hivyo kwa kweli mazao yao kwa sasa sista anatuambia yanaendelea vizuri, tofauti na walikokuwa wametoka na kabla hawajapata hii elimu ya SATI ambayo ni kilimo hai.
Mimi naitwa Alto Kapinga, natokea shirika la CDNK kutoka Kilimanjaro. Nimejiunga na ushiriki huu hapa kwa ajili ya kuendeleza kujifunza na kuendelea kudumisha mbinu ya kilimo hai. Kwa hivyo napenda kilimo hai, ndio maana nimejiunga na hili shirika kwa ajili ya kuendelea kudumisha mbinu za kilimo hai na kujifunza zaidi, ili kilimo mamboleo tunapunguza kasi, lakini pia baadaye huku tunakoelekea kilimo mamboleo hakitakuwa na nafasi, kwa sababu najua kilimo mamboleo ni gharama, lakini kilimo chetu cha asili najua kabisa ni mfumo unaoendelea na pia kitakuwa kinakupunguzia gharama, lakini unapata kipato kikubwa kama hivyo. Mazingira kikweli, mazingira yamekuwa mazuri. Ukiangalia tumezungukwa na milima ya Usambara, kwa sababu hapa tupo Korogwe Tanga, eneo moja linaitwa kwa Mndolwa. Kwa hivi mazingira yamezungukwa na milima, kwa hivi mazingira yako fresh, hayana shida kabisa mazingira. Karibu watu wanaotaka kuja kuiona Tanga, huku ni moja ya sehemu ambazo ukikaa unatulia, unaona kila sehemu ni milima imezunguka of course.
Pengine washiriki wenzako ambao mmeshiriki nao katika hii exchange visiting, unaweza kuwa mention kwa haraka haraka?
Ni wengi of course, ni wengi sana ikiwemo Johari Media. Yes, huyo huyo mwenyewe ambaye ameshiriki kuchukua video hii ni mmoja ya miongoni mwa washiriki ambao wapo hapa, lakini tuna wawezeshaji wengine, wawezeshaji ambao wamekuja kuendeleza kutunufaisha katika swala hili la kilimo endelevu. Kuna Medi mwalimu kama kawaida, alafu kuna Gwabala, hao wote ni walimu. Mashirika ambayo tumekuja nayo kuna mashirika kama CDNK, lakini kuna St. Gema Dodoma, pia tuna St. Vincent kutoka Mbinga na wenyeji nao wapo. Kazi ilienda vizuri, namshukuru Mungu, mambo yalikuwa vizuri. Kazi ya kuchimba mtaro kama ulivyoona huku mwanzo tulikuwa tunachimba mtaro, lakini hapa upande wa pili tumelima tuta kama unavyoliona kwa ajili ya kukinga shamba, lakini tulichokipanda humu ni majani. Majani tuliyopanda humu ni elephant grass ambayo wengine wanapenda kuita majani tembo. Tumepanda majani tembo, lakini tumepanda cuttings. Tumechukua cuttings zake, lakini tumeshazipanda humu, tumeshazipanda. Hizi hapa ni kwa lengo la kuzuia wadudu. Zina faida katika shamba kwa wale watu ambao wanasumbuliwa sana na wadudu katika mashamba. Tumepanda hizo elephant grass kwa ajili ya kuzuia, kwa sababu moja, kitu ambacho pekee wanachofuata wadudu kwenye mahindi ni harufu yake, majimaji yanayopatikana kwenye miwa, majimaji ya sukari yanayopatikana kwenye muhindi, lakini pia na chakula. Kitu pekee ambacho tunakifanya kwenye haya majani pia nayo yana ladha ile ile kama muhindi, yana harufu kama ile ile muhindi pia, kila kitu kinachopatikana kwenye muhindi wanafuata humo. Sasa wale wadudu tukishapanda haya majani kuzungusha nini shamba, hao wadudu wanakuja kwamba badala ya kwenda kuvamia kwenye mahindi, wao wanakuja kuvamia, wanaanza kuvamia kwenye haya majani. Wakishavamia kwenye haya majani, badala ya kula mahindi wanakula majani. Lakini pia majani yana msaada pia wakati wa kutaga mayai. Mahindi ukigeuza Upande wa pili hapa hapa juu yana nani ya miba miba, yana design ya vimiba miba fulani hivyo, ukiviangalia kama vimiba miba. Hivyo vimiba miba kwenye mitembo tembo kuna miba kabisa ambayo ukigusa inakuwa inaathiri wale wadudu. Kwa hivyo akitaga mayai, badala ya kutaga kama wanavyotaga kwenye muhindi, wakitaga kwenye elephant grass, yale mayai yanapasuliwa na zile miba. Kwa hivi miba zinatusaidia kwa ajili ya kuangamiza kile kizazi, kwa hivyo wale wadudu wanakuwa waendelee. Lakini haya majani tunayoyapanda pia yanakuwa na faida. Kwangu mimi napata ni malisho, kwa sababu ukishapanda yakishakuwa unakata kama malisho kwa ajili ya kulisha mifugo, yana faida pia kwa mifugo, lakini pia kama hivi kuzuia shamba, na pia tunazuia katika mmomonyoko wa udongo. Watu wengi wanapenda kupanda ile sehemu ya miteremko sana. Ukishapanda sehemu ya miteremko, najua yanasaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Kwa majina naitwa Sister Esther Likongo wa shirika la Masista wa Mkombozi kutoka Jimbo Katoliki la Mtwara. Nipo hapa kwa masista wa Usambara ambao tumewatembelea kwa namna ya pekee katika kipindi hiki kwa ajili ya kujifunza zaidi uzoefu, kushirikishana yale ambayo tunayafahamu ambayo tumejifunza kutoka SATIM na kazi mbalimbali. Lakini nimevutiwa zaidi na mazingira yaliyopo, hali ya milima, uzalishaji wa mahindi kila sehemu na hali ya rutuba waliokuwa nayo ilivyokuwa nzuri. Nimevutiwa pia na shughuli zao hasa. Nimepita kwenye bustani za mboga, mboga zao ziko vizuri na kwa namna ya pekee nimevutiwa ile namna waliojitahidi kutumia mbinu za kilimo hai. Kulikuwa na pamakasa ambayo wamejitahidi sana pamoja na aina nyingine za bustani ambazo wamezifanya. Wamezifanya kwa bidii kwa kutumia mbinu mbalimbali za kilimo hai.
Zoezi la leo limeenda vizuri. Tunashukuru masista pamoja na vijana ambao tumefanya nao kazi kuhakikisha kwamba kile tunachojifunza tunaenda kufanyia kazi na kutekeleza vizuri. Kwa hiyo kama unavyoona wamejitahidi kwa siku ya leo angalau kwanza kuchimba mtaro kwa mwaka wa pili ambao walikuwa bado hawajawahi kufanya zoezi hili, lakini pia tumeweza kupanda magugu tembo au tunaita elephant kwa ile lugha ya wenzetu, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hii demo plot ambayo ni ya mahindi ni shamba la mfano ambalo litakuwa ni shamba la kilimo cha sukuma vuta, kwa maana kwamba tunaona magugu tembo yatakuwa na kazi ya kuvuta wale wadudu ambao ni waharibifu wa mahindi kama maize stalk borer, lakini pia katikati, yani kutoka kwenye mstari wa mahindi mpaka kwenye magugu tembo mita 1 tutapanda mimea aina ya Desmodia ambayo ni jamii ya mikunde. Kwa hiyo kazi yake hii jamii ya mikunde ambayo ni Desmodia, kazi yake ni kusukuma. Kwa maana wale wadudu wanapoingia shambani, basi wao kuna pheromone fulani ambayo zile Desmodia zinatoa, basi wale maize stalk borer wanakuwa hawapendi harufu ile. Kwa hiyo inakuwa kama hali fulani ambayo inawasukuma kutoka nje ya shamba. Kwa hiyo kwa sababu magugu tembo yanakuwa kama kivutio cha wale maize stalk borer, kwa hiyo wale maize stalk borer watakwenda kutaga mayai yao kwenye magugu tembo, na magugu tembo tunaona yana asili ya vimiba miba ambapo vitaenda kuharibu au kuteketeza kile kizazi cha kuendeleza wale wadudu. Kwa mwaka huu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kidogo na historia tuliyoipata kwa masista, wamejaribu kupanda mara nyingi nyingi kidogo, kutokana na walikuwa wanapanda mara kwanza, mvua zinakuja chache, zisije kabisa, yanayoota mengine hayaoti. Kwa wamefanya kupanda zaidi ya mara mbili, angalau kuhakikisha kwamba eneo hili halibaki tupu kama jinsi lisingeonyesha hali nzuri, kwa sababu ni shamba la mfano na yanakaribia kukomaa. Lakini kwa kufanya hivi, ina maana pia tunatengeneza maandalizi ya msimu unaokuja ambao tutategemea sasa magugu tembo yatakuwa yameota vizuri na tayari Desmodia tutatafuta mbegu kwa ajili ya kuja kupanda pia, lakini sasa shamba litakuwa lina muonekano mzuri kama jinsi tunavyotegemea kwamba ni shamba la mfano la sukuma vuta.
Kwanza mimi nawashukuru sana kwa sababu lile eneo litakuwa la mfano kwenye kilimo endelevu na kilimo hifadhi. Kuna mbinu moja pale ambayo inatumika inaitwa mbinu ya vuta sukuma. Mbinu ya vuta sukuma, sisi tunashambuliwa sana na viwavi jeshi kwenye maeneo yetu kwenye zao la mahindi. Na yale matembo tembo Yakiwa pembeni mwa lile onyesho pale, yanakuwa msaada wa kuvuta viwavi jeshi, kwa sababu viwavi jeshi vinapenda yale majani, na vikipenda yale majani vinaenda vinaingia katikati ya yale majani, na vikienda kula pale katikati pale kwenye yale majani kunakuwa kuna nywele fulani hivi ambazo zinakata. Kwa hiyo wakitaga mayai pale, mayai yale yanafia pale kwenye yale yanafia yanakatwa na hayo majani jani, manyoya nyoya.
Manyoya, manyoya.
Kisha hiyo inaitwa mbinu ya kuvuta. Sasa mbinu ya kusukuma. Sasa mle katikati mwa mahindi kunatakiwa kuoteshwe majani yanayoitwa Desmodium grass. Yale hayapendwi na viwavi jeshi au na baadhi ya wadudu. Kwa hiyo sasa wale wadudu wakija pale wanachukia kula yale mahindi kwa sababu ya ile aina ya yale majani. Na wakiondoka pale wanaenda kufurahia kuingia kwenye yale majani ambayo yatakuwa na vinywele vitakavyoathiri mayai yao na kupunguza uzalishaji mkubwa wa viwavi jeshi. Lakini pia mtaro ule pia una maana ya kuzuia mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo kutoka juu mlimani maji yanapotiririka yatadakwa kutoka kwenye ule mtaro. Yakidakwa pale, ule mtaro umepimwa kwa vipimo. Kwa hiyo utatiririka, utashuka maji kwenye eneo la mwinuko kidogo, lakini pia kule katikati kuna vibimu fulani fulani ambavyo vimepimwa kwa ajili ya kuzuia maji yakija kule kwa nguvu, yanapoingia papo, yakisogea, yakitembea mbele kidogo, kuna kizuizi kidogo, ambapo kule kuzuiwa kidogo yatanywea chini kwenye lile shamba polepole. Na hivyo hivyo mpaka yakifika mwisho kutoka yameshapungua kasi, yananywea chini kwa chini. Lakini pia chini yake tumepima pia mistari ya kontua imechimbwa pale, yanaitwa mafanya juu. Hayo mafanya juu na yenyewe kile kipande cha katikati ambapo maji yatakuwa yamehifadhiwa pale kwenye mtaro, yakishuka pale, yanaponywa chini chini kwenye ule mtaro yatakaa pale. Lakini pia kwenye hiyo kontua ya pili yatatulia tena, yatanywea tena kwenye kipande kingine ambacho kimepimwa mita 10 10. Na kwa sababu hiyo lile eneo litakuwa zalishi.
Kwenye dhana nzima ya hifadhi ya udongo na maji, tunasema tunazingatia sana kitu tunaita 3S, ambapo S ya kwanza tunasema ni stop, alafu S ya pili ni spread, S ya tatu ni sink na S ya nne tunamaanisha store. Kwa yale maji yana vizuizi hivi vinazuia yale maji yanayotiririka, vikizuia vinasaidia kusambaa humo shambani, na yanaposambaa taratibu yanapata nafasi ya kusinki au kunywea ardhini na hivyo kuhifadhiwa. Kwa hivyo hata kama eneo halina mvua nyingi sana au kuna changamoto ile ya variability ambayo imekuwa ikiathiri maeneo mengi, bado iwezekane kuzalisha kwenye mazingira ya namna hiyo. Tunapotumia majani tembo, zaidi ya kuchuja maji na kuhifadhi hii miundombinu ambayo tumeiweka, yenyewe yanatumika pia kama malisho ya mifugo, na hapa shambani masista wana mifugo. Kwa hivyo katika kipindi hiki ambacho kuna changamoto kubwa za upatikanaji wa malisho, hii inakuwa ni sehemu ya malisho kwa ajili ya mifugo yao. Na si hivyo tu, kumekuwa na changamoto nyingi kama changamoto za kwa sasa hivi fall armyworm, na tafiti zinaonyesha kwamba majani tembo yanavutia zaidi viwavi jeshi kuliko mahindi. Kwa hivyo kunapokuwa na mahindi, lakini wakati huo huo huku pembezoni kuna majani tembo walio wengi wanakuja wanataga mayai, na ieleweke kwamba majani tembo hayatengenezi mazingira mazuri sana kwa haya mayai, vile viwavi ambavyo vinaanguliwa kuweza kukua. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mahindi yanakuwa salama. Na teknolojia hii tunasema hii ni sehemu ya push pull technology. Kwa hiyo ni kama majani tembo ni kama pull factor, yanawavuta hawa viwavi jeshi. Kwa hivyo yanapowavuta Mahindi yanakuwa salama, viwavi jeshi vinakuwa vina host hawa, vinakuwa majani tembo yana host viwavi jeshi na hivyo kupunguza ile pressure ambayo ingekuwa nayo kwenye mazao kama mahindi. Ya wakati mzuri wa kuotesha haya majani tembo ni mwanzoni mwa kipindi cha msimu, na tunapendelea kuotesha mwanzoni mwa kipindi cha msimu kwa sababu tunataka ile mvua inaponyesha yaweze kutumia ile mvua kikamili ili yaweze kushika ardhini, na kwa kweli yakishika ardhini baadaye hata wakati wa kiangazi inakuwa rahisi kuweza kuendelea, tofauti na kama yakioteshwa labda mwishoni mwa misimu ya mvua. Na kimsingi niseme tu kwamba mtaro kama huu unalenga kupokea maji, lakini mimea kama majani tembo ni muhimu sana kwa ajili ya maintenance. Kwa mkiweza kuotesha ni kwamba haitachukua muda mrefu sana hili tuta na huu mfereji baadaye kustabilize.